Yes, matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024 yametangazwa rasmi leo na Baraza la Mitihani la Tanzania leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Sasa kama bado mpaka saa hizi hujaweza kutazama matokeo yako, unachotakiwa kufanya kwenye hii video unayoitazama saa hizi, kwenye kipengele cha comment, chini ya hii video kuna sehemu ya comment, utakutana na comment ya kwanza kabisa ni link ambayo nimeiweka hapo. Hiyo ni linki ya Baraza la Mitihani ya Tanzania NECTA, utaibofya na ukishaibofya moja kwa moja itakuleta kwenye hizi shule sasa unazoziona kwenye hii video. Hizi ni shule nyingi ambavyo huwezi ukatazama shule moja moja ukafanikiwa kuipata shule yako. Sasa unatakiwa kusikiliza hii video mpaka mwisho. Ukishabofya linki na kukuleta hapa, utatakiwa kuja upande wa juu ili kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Utakuja kwenye hizi herufi unazoziona hapa juu. Kuna herufi kuanzia A mpaka Z. Utakuja kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule yako. Shule yako inaanza na herufi gani? Kwa mfano kama shule yako inaanza na herufi T, tuseme kwamba shule yako inaitwa Temeke Sekondari, utatakiwa kuja kwenye herufi T kwenye majina ya shule hapo juu hizi alphabet, utakuja kwenye herufi T na utaibofya hiyo herufi T. Kwa kufanya hivyo, shule ambazo zinaanza na hiyo herufi T ndo zitakuwa zimebaki peke yake, zitakuwa ni chache, na hiyo itakusaidia wewe kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Hiyo ndo namna ya kuweza kupata shule yako kwa haraka zaidi, na ukishaipata utaibofya, na ukishaibofya moja kwa moja utakuwa umefungua matokeo kwenye hiyo shule. Kwa hiyo ndo jinsi au namna nyepesi ya kuweza kupata matokeo kwenye shule yako. Sasa hakikisha unabofya link ambayo iko chini ya hii video kwenye sehemu ya comment, na itakuleta kwenye hizo shule. Utafuatisha hizo hatua ambazo nimekuelekeza kwenye hii video na utafanikiwa kuweza kupata matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024 ambayo tayari yamekwisha kutangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Usisahau kusubscribe channel yetu, hakikisha pia una like, una comment, unaishia pia hii video kwa marafiki.